Watu wakauza nyumba, vitu zote, wakifikiria kiama itasimama. Ikifika saa 6 usiku hakuna kiama. Ikabidi kanisa watu wageukane wakabadilishana. Ndio maana SDA ziko mbili, kuna SDA Adventist na ile SDA nyingine. Twende,
14:34 inasema wanawake
inasemaje? Naam, Biblia inasema wanawake
na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa ya kunena mbali watii, kama vile inenavyo Torati nayo ana
kwa nini? Kama mpe. Kumbe amri ya Torati na Biblia ni kwamba wanawake wafanye nini?
Kimya
Lakini kule kanisani kuna nani ambaye anaongea?
wanawake
Anapinga nini?
Biblia, lakini
Hapo sasa. Lakini ukenda tu kesi inaanza kuwa refu sasa. Lakini nini?
so after Jesus died, he said it is over, that hizo vitu za Old Testament zitakuwa zimetupuliwa.
I think I'm reading New Testament and that is First Corinthians, if you see well. And that is not Old Testament. Si ndio?
Ndio,
Ndani ya New Testament inasema wanawake wafanye nini? Wafanye nini?
nyamaze.
Lakini Wasabato wako na mwanamke nabii anafanya nini? Anafanya nini? Mpaka anaandika. Kwa hivyo anapinga nini?
Biblia
Ukiona prophetess yoyote anayepinga Biblia, siku ya mwisho ataenda wapi? Wewe tu niambie, wewe ukipinga Biblia na wewe ni prophetess, siku ya mwisho wapi? Utaenda uzima wa milele?
hapana,
Kama prophetess mwenyewe aende uzima wa milele, wafuasi je? Wafuasi hao prophetess watasalimika? Alafu kitu cha pili, wewe ni innocent, nimeona kwa sababu baba yako na mama yako umewakuta huko ndio ukafuata. Kwa hivyo hauna kosa. Kosa yako ni moja tu, kuwatii hao wazazi wako kuliko Yesu. Na ndio kosa kubwa ambao umeifanya. Yesu hakuja kukufundisha kwamba uwatii wazazi katika kumpinga Mungu. Kwa mfano, baba yako akiwa mwizi, pia unakuwa mwizi,
hapana.
unajitenga nayo, si ndio?
Ndio,
Baba yako akiwa amepotea, unakaa mbali. Hauwezi sema ati kwa sababu baba alipotea hata mimi wacha nipotee. Hiyo haiendi hivyo. 10:34 Mathayo. Sikia Yesu anakuambia nini?
10
Changamka time kidogo hiyo.
Ya 10:34 kitabu ni cha Mathayo 34 inasema msidhani ya kuwa mimi nimekuja kulinda.
Magharibi inafika. Adui 36, 36.
Inasema na adui za mtu
Yesu anakuambia adui yako mkubwa wewe wanani?
ni wale wa nyumbani mwake.
Ni wale ambao wako huko nyumbani kwako. Ni kina nani hao?
Apendaye baba au mama kuliko mimi
Wewe ukipenda baba yako au mama yako sana kuliko Yesu, haufai kabisa kupata ufalme wa Yesu.
anistahili.
Mpe. Umesikia hiyo?
nimesikia.
Yesu alikuwa dini gani?
Yesu
Ndio tumfuate. Si unampenda?
ndio,
Akisema kitu tafuata.
ndio.
Alikuwa dini gani?
A Jewish
Alikuwa Jewish.
ndio.
Na mbona wewe ni Mkristo? And your savior is Jewish. Are you going against him?
No,
Why then are you Christian? And where did you get it from?
we are following Jesus who is the Christ, so
How can you follow someone in Jewish religion and you are in Christianity? Are you following or disfollowing?
following.
Following with different direction. Eh? Wewe unafollow kweli wewe?
Ndio.
Kwa hiyo 4:16 Luka hakuwa Mjewish, sikia nikupatie hiyo.
Luka 4:16.
Changamka.
Aya, wacha nichangamke kidogo. 4:16 inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya
Wapi na siku gani? Kama hiyo siku ambayo ulikuwa unasema siku ya kufanya ibada, akaingia wapi?
Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake,
Akafanya nini?
akapewa chuo cha nabii Isaya.
Mpe. Kama ilivyokuwa desturi ya Yesu, alikuwa anaingia wapi?
Synagogue.
Synagogue ni nini sasa? Hapo ndo kesi inakwanga.
Synagogue. I think Due to different languages, us as Christians, we view it as church.
As church,
And I think you as Muslims, you view it as mosque, and Hindus also view it,
as temple.
Yeah,
Okay, and what about Bible?
the Bible.
Yeah,
The Bible views at like synagogue,
synagogue. But translation, let us hear it from the Bible itself. Soma. Na muonyeshe mwenyewe.
Ngapi?
Huyu na wangu ananipatia kazi ya kuongea Kiingereza hiyo.
Naam.
Hiyo Biblia. Hiyo sinagogi, hebu iangalie.
Sinagogi maana yake.
Hapo hivi Salim.
Sinagogi ni mtu wa usome sisi lazima kisome.
Lazima mtu ainuke.
Inasema sinagogi,
Yeah. Ukisikia neno sinagogi mahali popote ndani ya Biblia, waandishi wanakutafsiria, wanakuambia ni nini?
sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Wa mpe. Kumbe sinagogi maana yake ni nini?
msikiti
Wakina nani?
Wayahudi,
Kumbe Wayahudi walijenga nini? Walijenga nini?
synagogue,
Ambao ni nini?
msikiti ya Wayahudi,
Yesu alipokuja akaona Wayahudi washajenga msikiti, akafanyaje?
ingia
Be honest. Mtu ambaye anaingia ndani ya msikiti kila siku anakuwa na dini gani?
Muislamu,
Kumbe Yesu alikuwa ni, na wewe unafaa uwe nani?
Muislamu, Kristo,
Ukimfuata nani?
Yesu.
15:18 ya Korinto. Wewe mwenyewe ndio umejitakia. Na tumalize.
Anasema yeye 15:13
Nakupatia bro, nakupatia size bike hapo. Watu watasema tu. Wanakaanga hapo alafu wakipewa wanatulia. Soma harakisha.
inasema, na hapo nao waliolala katika Kristo.
Walio mpe. Mimi nikienda nikilala leo nalala nikiwa Muislamu, na wewe?
Mkristo,
Na Biblia inasema hapo nao waliolala katika kama nani?
Kristo
Kama nani?
kama mimi.
Maliza.
Na hapo nao waliolala katika Kristo wamepotea, wamepotea.
Wamefanyaje? Mpe. Hiyo ni Qur'ani ama Biblia?
Biblia, lakini
Lakini hii Biblia kwani ikoaje?
unajua kuna tofauti ya watu wanajiita Wakristo na they don't follow what Christ wants. Yeah. So if you are not a Muslim, you will be a Christian. So
And if you will be a Christian, will.
you know there are Christians which are not following God. They say that they are just Christians, but they don't do what is right.
But verse there is very clear. Nasema if you be a Christian, you will be.
If you sleep, not.
If you sleep in Christian, you will be. Hiyo huwezi ukabadilisha, unajua umefutika. Hebu mpe unapona dakika mbili. Mpatie ulimsalimie nikaona ni late time kweli. Habari yako kaka?
Ah, ni poa ndugu.
Karibu sana kwenye mkutano.
Mm.
Umekaa kuchelewa, yani kuna dakika kidogo tu tuende tukaswali, lakini nitakupatia ruhusa ya kuuliza swali moja ndogo, lakini auliza.
Yeah. Nilikuwa nikipita,
Yes.
nafikiri hata ndugu yangu hapa si Muislamu huyu, hata nina ruhusa ya kuuliza.
Yeah.
Mimi ni Mkristo.
Uliza, uliza.
Hii debate yenu, mimi labda ni jirani yenu, nataka labda nimechukua namba ya mtu, siku moja mkaandae topic alafu tufanye debate
Yeah. Tutakualika, feel free kabisa.
hiyo. Nitajiandaa.
Vizuri.
Tutachukua ya mzee hapa.
Sawa, utachukua ya huyo alafu tutajipanga, sawa?
Yeah.
Sisi sio na wasiwasi, tunakubali kufanya, bora ni maneno ya Mungu, hatuna vurugu.
Hiyo ni kweli. Ni lazima tufanye debate.
By the way, hata ukituita kwa kanisa tutakuja. Na SDA huwa wanatuita sana na tumeenda sana, hata ukiangalia kwa YouTube channel wanatuita kwa kanisa, tunaenda tunawaambia Uislamu ni dini nzuri, ni dini ya Mungu. We want to show to every people that Uislamu na Ukristo haifai kuleta vita, inafaa ikuwe ni sababu ya kuleta amani, watu kukaa pamoja.
Kama ng'ombe zinaweza kukaa kwa zizi moja zikalala mpaka asubuhi na zisigombane, mbona wanadamu tusikae kwa nyumba moja tukazungumza 2 hours, 3 hours na tusigombane?
Hiyo ni kweli.
Ndivyo. Kwa hivyo tukiongea hiyo maneno tunaweza tukaongea tukaelewana. Umechukua namba yake huyo, utampigia ama yeye mwenyewe atakupigia, tutapanga, tutakuja any place ambayo utatuambia. Sawa?
Asante.
Karibu sana.
Utaniambia before nijiandae.
Sawa sawa. Haya, inshallah Waislamu sasa sana ni wakati wa maghrib, tunaendelea msikitini. Nataka Waislamu vijana msaidie kubeba hii speaker na hii generator washike wawili tumalizie.
Naam.
Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Salamu.